Sehemu ya pili, karibuni tena. Baada ya kufungua akaunti yako unakuwa tayari umesha sign in. Kama jina lako ni V, kama hiyo inavyoonekana itatokea V. Kama ni H itatokea H, herufi ya kwanza ile ya jina lako la kwanza. Haya, kwenye kuingiza video sasa, lazima simu yako itakuwa na hiyo neno imeandikwa YouTube, hiyo nyekundu hapa kushoto chini hapo. Lazima simu yako utakuwa umeidownload hiyo app. Sasa basi, kwenye hiyo alama unaibonyeza hiyo YouTube, alafu itafunguka. Ikishafunguka sasa, chini kabisa unaona alama ya msalaba au alama ya kujumlisha iko katikati. Unaibonyeza hiyo alama. Baadaye unabonyeza neno limeandikwa upload a video. Hapa unakuwa tayari umesha rekodi video zako. Kama unavyoona mimi hapo video zangu hizo hapo, nitatumia moja ya video zangu kuonyesha mfano, video fupi tu. Na video yako itafunguka kama hivi. Hapa unaihakiki kama ni yenyewe, halafu sasa hatua inayofuata hapa unaandika kile kinachohusu video yako. Kwa mfano mimi chakula, naandika jinsi ya kupika biriani au ni chai, jinsi ya kupika chai hivyo. Hapa mimi mara nyingi huwa na copy miziki ambayo naiingiza kwenye video zangu. Nitakuja kuelezea zaidi kwa sababu kuna vitu vya msingi hapa. Ila kwa leo nimeandika tu #HelloHappyMapishi. Hapa hutakiwi kukopi kitu cha mwenzio. Kwa mfano unaona hapo hello happy zimetokea nyingine, sitakiwi kutumia hiyo, natakiwa niongeze kitu changu mwenyewe. Ukishamaliza unabonyeza neno next kulia kule juu. Hapa kuna option mbili, unachagua moja au nyingine. Mimi sio ya watoto, kwa hiyo nachagua hiyo nyingine. Hapa video inaanza kuingia, angalia chini kulia kwenye neno limeandikwa library. Unaona kabisa hapo kitu kama kinazunguka blue fulani hivi. Utabonyeza neno library, afu utaona your videos one uploading, utabonyeza tena. Kitafunguka kitu kama hivi. Juu hapo unaona kabisa video ya kwanza imeandikwa uploading. Hicho blue unakuja hapo, video yako inaingia hivyo. Na inakuonyesha kabisa itaingia kwa dakika ngapi. Kila dakika ambayo inaingia inapungua, inakuonyesha. Kama unavyoona hapo video inaingia, unaona kabisa blue blue fulani hivi. Na ikisha ingia inaandika pale juu kabisa ready to watch. Kwa hiyo video yako inakuwa tayari kuipublish, yani kuipost kwa watu waione.